Na mjadala kuhusu marufuku ya uuzaji na utumizi wa Muguka unaendelea kutokota huku baadhi ya kaunti zikiunga mkono na nyingine kupinga marufuku hayo. Hata hivyo, Rais William Ruto amesema ipo haja ya majadiliano baina ya Wizara ya Kilimo na washikadau kutafuta mwafaka kuhusu swala hilo. Mwanahabari Catherine Imuraget na taarifa hii kwa kina.
Rais William Ruto ameagiza Wizara ya Kilimo kuandaa mkutano na washikadau husika ili kushughulikia masuala yaliyoibuliwa kuhusu uuzaji na matumizi ya Muguka. Rais Jumatatu alikutana na uongozi wa kaunti ya Embu ukiongozwa na Gavana Cecily Mbarire, naibu wake, seneta, mwakilishi wa kike na wabunge wa kitaifa na kaunti kutoka kaunti hiyo. Wakati wa mkutano huo, waziri wa kilimo Mithika Linturi alimwelezea rais kwamba Muguka ni zao lililoratibiwa kulingana na sheria ya mazao ya mwaka 2013 na kanuni za miraa mwaka 2013. Pia sheria hizo mbili zilipitishwa na bunge la kitaifa na seneti kwa maafikiano ya baraza la magavana. Kundi la viongozi wa kidini katika kaunti ya Kilifi limejiunga kwenye mjadala wa kupiga marufuku uuzaji na matumizi ya Muguka. Wamezitaka kaunti zingine kupiga marufuku uraibu wa zao hilo kama njia ya kulinda vizazi vijavyo. Pia wamewashauri wakulima na wafanyabiashara wa Muguka kutoka kaunti ya Embu kutafuta njia mbadala za kupata mapato na kuachana na zao la Muguka kutokana na athari zake za kiafya kwa watumiaji wake. Kwingineko, muungano wa kudhibiti matumizi ya tumbaku Kenya KETCA umepongeza kaunti za Pwani na uamuzi wao wa kupiga marufuku uuzaji wa miraa na Muguka, ikitaja athari za dawa hizo kwa vijana. Mwenyekiti wa KETCA Joel Gitali ameitaka serikali kuongeza muda wa marufuku hiyo kote nchini na kuainisha miraa na Muguka kuwa dawa haramu sawa na bangi na heroini.
Hii ni mimea ambayo haistahili kushughulikiwa. Hata serikali inapojaribu kuonyesha eti miraa ni baadhi ya mimea ya kuleta fedha, tunahakikisha ya kwamba tunawaambia watu wetu wa Kenya ya kwamba miraa na tumbako ni vitu ambavyo havina kesho. These are two crops that have no future.
Viongozi wa dini ya Kiislamu kaunti ya Garissa wamewataka magavana kutoka kaunti za kaskazini mwa Kenya kuunga mkono na kupiga marufuku Muguka katika eneo hilo. Wakiongozwa na mwenyekiti wa SUPKEM kaunti ya Garissa Abdullahi Salat, wamesema kuwa ni wazi kuwa madhara ya Muguka umechangia kiwango cha juu cha talaka na watoto kuacha shule.
Imemaliza elimu ya watu yetu, imemaliza rasilimali ya watu yetu, na inaongeza hata mambo ya security. Ndio unakuta kila wakati wale magaidi huwa wanatumianga hizi vitu, na hizi magari zinapita msituni kuwapelekea.
Hatimaye serikali ya kaunti ya Kwale imesema haitapiga marufuku usafirishaji, uuzaji na utumizi wa Muguka. Gavana Fatuma Achani amesema hatua hiyo inatokana na ukosefu wa sheria ya kitaifa inayoharamisha zao hilo.
Tunaungana na wengine kupiga vita utumizi wa Muguka. Of course hatutoweka ban kwa utumizi wa Muguka kwa sababu ya kisheria.
Catherine Imuraget, KTN News, Nairobi.
Na sasa tuangazie masuala ya afya ambapo takriban visa 67 vya kipindupindu.